Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Pastor Olivia. Ni siku nyingine tena ambayo imempendeza Mungu nije katika studio hizi za Chomoza kuweza kusema na wewe maneno ya Mungu. Lakini kipekee leo nataka kuzungumza kwa habari ya acha visingizio. Leo kuna watu wengi wanashindwa kubarikiwa, wanashindwa kutembea na Mungu kwa sababu ya visingizio. Umekuwa na visingizio vingi katika maisha yako, katika kutembea kwako na Mungu, katika kuishi katika familia yako, katika kufanya kazi, na umesababisha kutokuwa na maendeleo we binafsi, kwa jamii ambayo inakuzunguka na kwa nchi yetu. Yuko mtu ambaye aliandaa karamu na akawa amealika watu kwa ajili ya kuja kushiriki hiyo karamu, lakini tunaona hawa watu walikuwa na visingizio. Nitasoma maandiko matakatifu na utaweza kuelewa, na hiyo roho kama iko katika maisha yako itakuachia kwa jina la Yesu. Niko hapa namhubiri Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nahubiri injili ya Yesu kwa lengo la kuokoa, kuponya, kufariji na kuinua tena mioyo ya wewe ambaye unanitazama, ambao umekata tamaa. Ni mwezi wa 9. Mwezi wa 9 lazima kila kitu ambacho Mungu alikikusudia katika maisha yako kizaliwe. Mwanamke anapobeba mimba, inapofika miezi 9 huwa anazaa. Na ninaomba katika jina la Yesu, baraka za Mungu, afya njema na kusudi la Mungu likazaliwe katika maisha yako. Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka sura ile ya 14, anasema kwenye Luka 14:16, akamwambia mtu mmoja alifanya karamu kubwa, akaalika watu wengi. Akamtuma mtumwa wake saa ile ya chakula, akawaambie wale walioalikwa, njoni kwa kuwa vitu vyote vimekwisha kuwekwa tayari. Wakaanza wote kutoa udhuru kwa nia moja. Wa kwanza alimwambia, nimenunua shamba niende nikalitazame, tafadhali unisamee. Wa pili akasema, nimenunua ng'ombe jozi 5, ninakwenda kuwajaribu, tafadhali unisamee. Mwingine akasema, nimeoa mke na kwa sababu hiyo siwezi kuja. Yule mtumwa akaenda akampa bwana wake habari za mambo hayo. Basi yule mwenye nyumba akakasirika na kumwambia mtumwa yule, toka upesi uende katika njia kuu na vichochoro vya mji, ukawalete vilema na vipofu na viwete. Mtumwa akaenda kama alivyoagizwa na ikatendeka, na kulikuwa hakuna hata nafasi ya watu kula. Hawa watu waliitiwa karamu. Leo Yesu anatualika kwenye karamu kubwa ya uokovu, ya kuishi maisha ya furaha, ya kuishi maisha ya kiasi, ya kuishi maisha ambayo kwa wewe kukubaliana na mapenzi ya Mungu, Mungu ataingilia kati katika kila kitu mwezi huu wa 9. Udhuru umeharibu maisha yako. Udhuru umechelewesha kusudi la Mungu. Udhuru umekukosesha fedha. Udhuru umekufanya umechelewa kuingia katika ndoa, ama umechelewa kupata kazi, ama umeshindwa hata kusoma. Hawa watu wamealikwa kwenye sherehe. Huu ni mfano. Leo mimi namhubiri Yesu. Yesu anakuita wewe, anakualika kwenye sherehe, anakuita kuingia katika maisha ya uzima. Biblia inasema kila wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, na ndio wale waliaminio jina lake. Udhuru na kuona kwamba kabila letu aliokoki, dini yetu ni kubwa, hatuwezi kumpa Yesu maisha. Mungu akusaidie. Udhuru utakuchelewesha. Acha kuwa na visingizio. Mimi sijasoma, kwa hiyo siwezi kufanya kazi. Mimi sina muonekano mzuri, kwa hiyo karama na kipawa alichoweka Mungu ndani yangu hakiwezi kutokea juu ya uso wa nchi. Hawa wanaona wengine anasema nimeoa mke. Ni mara ngapi mtazamaji wangu umekuwa na visingizio kwa habari ya Mungu, kwa habari ya kazi ya mikono, kwa habari hata ya watu waliokuzunguka wewe? Mungu anakuhitaji wewe ambaye unasikia sauti hii asubuhi ya leo, afanye jambo jipya katika maisha yako. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 7 na ule mstari wa 33, bali yeye aliyeoa hujishughulisha na mambo ya dunia hii jinsi itakavyompendeza mkewe. Kuna watu mko bize sana na mambo ya ulimwengu huu. Asubuhi ya leo ninayo habari njema. Acha visingizio. Fanya kazi, muamini Yesu, mtumainie Mungu, thamini watu, heshimu wengine, wainue wengine, wafike kwenye kiwango chako. Gani kinakufanya wewe uone ya kwamba Mungu hawezi kukusaidia?
Watu wengi mnaonitazama asubuhi ya leo, una visingizio vingi. Hiyo roho ikuachie katika jina la Yesu. Yeremia alikuwa na visingizio. Huyu mtu aliandaa karamu na wale watu hawakuja kwa sababu ya visingizio, lakini tunaona bado Mungu alikuwa mwaminifu. Huyu aliyeandaa karamu alituma mtumwa akaenda mjini akaleta watu. Ninaomba katika jina la Yesu, hata kama ulikuwa na visingizio ukachelewesha hatima yako, Mungu wa mbinguni aingilie kati. Asubuhi ya leo nitaka kusema na wewe maneno machache kwa habari ya acha visingizio. Mtumaini Mungu, inuka mwezi huu wa 9. Miezi 9 iliyopita hukufanikiwa. Mwezi huu kuna jambo litazaliwa katika maisha yako. Usiwe na visingizio. Yeremia alikuwa na visingizio, wale watu walioalikwa kwenye karamu walikuwa na visingizio, lakini nataka nikwambie, ukiondoa hali ya visingizio katika maisha yako, Mungu atafanya muujiza. Wacha niombe pamoja na wewe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, natamka urejesho wa vipawa na karama na maisha mazuri. Nakemea na kuondoa roho za umaskini na mateso. Roho ya kutokuthubutu toka kwa jina la Yesu. Roho ya kuwa na visingizio na udhuru ikuachie uwe mzima. Shalom, shalom.